Kumbe unatisha, kumbe una nguvu. Kumbe unatisha, kumbe una nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hebu piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru sana. Kabla sijaendelea, niweze kushukuru kwa ajili ya serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni serikali ambayo imempa mwanadamu uhuru wa kuabudu, na ndiyo maana tupo hapa kwa sababu tupo kisheria. Tuna kila sababu za kuishukuru serikali yetu, lakini pia niweze kushukuru kabisa kwa ajili ya mkuu wa wilaya yetu, Mungu ambariki sana, pamoja na sheha wa shehia yetu pamoja na mkuu wa mkoa. Na tuko na tukio hili maalumu sana ambalo litakuwa linafanyika hapa kuanzia leo mpaka ile siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha watu wote, ingawa leo kwa kuchelewa sana kwa sababu ya vitu ambavyo vimejitokeza, tutakuwa na ufunguzi tu wa kongamano letu. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Yesu.
Amen. Hallelujah.
Na muda huu nimesimama hapa, tutakuwa tunafanya ili kongamano tukishirikiana kabisa na dawati la kijinsia kwa ajili ya ulinzi wa mtoto pamoja na neno la Mungu litakaloambatana na maombi na maombezi. Kwa hiyo niwaalike watu wote, kama wewe uko na shida mbalimbali, tunapozungumza habari za udhalilishaji, kuna udhalilishaji katika ulimwengu wa mwili, watoto wanabakwa, wanawake wanafanyiwa vibaya. Kwa hiyo tutakuwa na elimu hiyo, lakini pia kuna udhalilishaji kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho pia kuna udhalilishaji. Tunayo dawa ya udhalilishaji kwenye ulimwengu wa roho, itapatikana hapa kuanzia kesho.
Aha. Aha.
Haleluya.
Amen.
Tunayo dawa ya udhalilishaji kama wewe una kwenye ulimwengu wa roho.
Aha.
Yes. Kama unadhalilishwa kwenye ulimwengu wa roho, dawa itapatikana kuanzia kesho. Na ninapozungumza habari ya kudhalilishwa kwenye ulimwengu wa roho, inawezekana unalala usiku, wachawi wanakuchezea, huo nao ni udhalilishaji.
Hallelujah.
Inawezekana unalala usiku, binti yangu, unabakwa, tumekutana na watu wa jinsi hiyo, huo nao ni udhalilishaji, ila dawa ipo hapa.
Aye. Dawa ipo.
Haleluya. Kwa hiyo nisiendelee sana.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya utambulisho. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha wageni waalikwa ambayo wametutembelea hapa. Najua tunao viongozi mbalimbali, lakini pia tunao wachungaji kutoka maeneo mbalimbali. Na kwa sababu ya muda, kama uko mahali hapa wewe ni mchungaji, naomba viti vyetu vitakuwa hivi viti vya mbele hapa kuanzia kesho. Tunakuheshimu, utakaa hapa kwenye viti vya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kabisa awali ya yote niweze kuzingatia itifaki. Tunaye katibu wetu wa jimbo, mtumishi wa Mungu Pastor Alfan Suleiman Halfan. Piga makofi kwa ajili ya Pastor Halfan Suleiman Halfan. Mungu akubariki baba. Lakini pia tunaye makamu mwangalizi ya kuweza kuhudhuria, ndugu yetu Mchungaji Balak Limbe. Hebu simama mahali ulipo watu wakutambue.
Makofi mengi kwake.
Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Pius Joseph Pius kutoka kule Morogoro. Hebu simama watu wakutambue. Hebu piga makofi kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Aha.
Haleluya.
Hallelujah.
Unavyoniona huyo ndio baba. Yaani huyo ndio alionionyesha Yesu. Piga makofi kwa ajili yake. Lakini pia tunao wachungaji. Kama wewe ni mchungaji, punga mkono tu mahali ulipo. Moto ndio umeanza hivyo. Piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao.
Hallelujah.
Lakini pia tunaye mwimbaji maalumu sana kutoka kule Morogoro ambaye kesho atakuwepo hapa. Kwa hiyo hebu mtumishi wa Mungu tusalimie mahali ulipo. Lakini nisiweze kuwasahau wazee wa kanisa na viongozi wote wa idara mbalimbali za kanisa letu. Mahali ulipopunga mkono, wewe ukiwa ni mzee wa kanisa, piga makofi kwa ajili yao, mashemasi na viongozi wote. Haleluya. Kwa hiyo awali ya yote niweze kumkaribisha makamu mwangalizi aweze kupita kwenye jukwaa hili, anayo machache ya kutuambia, lakini pia Yeye ndiye atakayetukaribishia katibu wetu wa jimbo Pastor Khalfan Suleiman Khalfan. Piga makofi kwa ajili yake.
Mengine mengi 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 mengi.
Amen. Karibu baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa mahali hapa ipo nini? Ipo dawa, na dawa hiyo ni Yesu.
Yes.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa utangulizi huo, kwa sababu dawa inahitajika kila mahali, kila saa na kila wakati. Na kuna watu wanatangaza kuna dawa, lakini iko dawa ya uhakika sana. Mtu atakapoipata dawa hii hatojuta kwamba nimepoteza, ila atasema nimepata.
Yes. Yes.
Baada ya kusema hayo, unajua sisi wa Tanzania na Afrika tuna kawaida ya nikiona ndio nitaenda kuambia mimi nimeona. Sasa tusifanye hivyo. Tulipaswa tuje na watu hata kama hatujaona, kwa sababu tunajua kesho tuwalete watu kwa wingi. Haleluya!
Amen.
Ay.
Hallelujah.
Hey!
Ongeza makofi mengine tena.
Ongeza.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki MC wetu, Mungu akubariki sana mchungaji. Mungu akubariki mwangalizi wetu wa section ya kaskazini. Watakatifu, naomba niseme hizi speaker zinanifanya hata nisionekane. Naomba wachungaji, niombe mkae. Mungu awabariki sana. Mnaweza kuchukua nafasi ukakaa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Wapendwa, nimesimama hapa kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ni ya kuanza mkutano wetu. Mkutano mzuri sana ambao unajumuisha marafiki kutoka maeneo mbalimbali na hasa watu wa dawati. Kama alivyotangulia kusema mchungaji wetu, Mchungaji William, natamani nikuone sasa, navutika, labda nisogee huku ili niweze kuonekana, kwa sababu hizi speaker zinaniziba huku, zinaniziba, sionekani. Na pia watu wengi wamekaa huku, kule hawaonekani. Kwa hiyo pia niwaombe wapendwa, kesho angalau tukae huku ili watu waonekane. Sawa watakatifu, eh? Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nimesimama nasema namshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwanza kabisa kutupatia fursa kuwepo mahali hapa Mahonda, lakini pia nimesimama kuleta salamu za askofu wetu Dickson Kaganga, askofu wetu wa jimbo, ambaye naye pia yupo kwenye shughuli kama hizi kule bara. Kwa hiyo ameniagiza shukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Kaskazini na mkuu wetu wa wilaya kutupatia pia fursa kuwepo hapa, lakini pia mkuu wetu wa kituo cha polisi cha Mahonda. Kweli kabisa, Mungu na wabariki watu. Hebu tuwapigie makofi jamani.
Hallelujah.
Unajua ni heshima, ni heshima kubwa sana na tumependelewa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa serikali yetu pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii, tunao wageni wengi, makanisa, marafiki yaliyo jirani, tunao wachungaji wao mahali hapa. Pia nipende kuwakaribisha na siku ya kesho, tafadhali njoo mahali hapa. Lakini pia mwalike na jirani na rafiki ili kwamba aje kuhudhuria kwenye mkutano huu. Kama mchungaji wetu alivyosema, tutakuwa na watu wa dawati, kutakuwa na mambo mbalimbali tutakayoongelewa mahali hapa, na hebu iwe fursa kwako kujua lile ambalo usilolijua. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Hebu njoo tujifunze, njoo usikilize. Kuna watu wananyanyaswa kijinsia, kuna watu wanaonewa. Hebu njoo mahali hapa. Sasa marafiki zetu hawa pamoja nasi tukiungana, tutakuwa na mengi sana ya kushirikishana, lakini lilokuwa kubwa zaidi ya kwamba kuonyesha jinsi gani mtu mwenye dhambi, ya kwamba mtu huyo amekufa kiroho. Halo, mwenye dhambi amefanya nini? Amekufa. Muulize jirani yako, umeokoka?
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini pia mtu mwenye dhambi amepotea, ya kwamba anahitaji ampate mtu anayejua njia. Haelewi jinsi gani anaweza akaenda kwa Mungu na haijui njia. Na kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa, atakuja kueleza njia hiyo. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Ninatamani ya kwamba siku ya kesho nimwalike rafiki yangu na mimi pia nije niweze kusikia hiyo njia ikoje, maana maandiko yanasema Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa ni kwa njia ya mimi.
Mimi.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Lakini maandiko yanasema mwenye dhambi ni mtumwa.
Amen. Yes.
Mwenye dhambi ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Hebu jifikirie, mtu na elimu yako, alafu unakwenda unalewa, mlevi. Unatumikishwa na ulevi. Halo? Sasa njoo kesho tuweze kuona.
Hello.
Kwa hiyo mwenye dhambi ni mtumwa, anatakiwa ampate mtu wa kumnunua, na yupo Yesu mtumishi wa Mungu. Kesho atakuja kuyadadavua mambo hayo mahali hapa, na ili upate kutoka kwenye utumwa, upate kutoka kwenye uonevu na unyanyasaji, jinsi vile unavyonyanyaswa unavyojua mwenyewe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini wenye dhambi ni vipofu, wanapapasa papasa, hawaoni njia. Kumbe mtu yuko juu anaweza akaanguka tu. Ninatamani siku ya kesho uwepo mahali hapa. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Ninaamini ya kwamba kutakuwa na mambo mengi sana mahali hapa, lakini zaidi ya yote ya kwamba utapata fursa ya kuyachambua maisha yako na kumkabidhi Bwana Yesu ili apate kukuongoza. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Tafadhali, kabla hatujamaliza na kufunga mkutano wetu, ninatamani nimwalike mtumishi wa Mungu Pius, ambaye ndiye atakuwa mhubiri wetu siku ya kesho, aje awe na neno fupi ili kwamba akuhamasishe na Roho Mtakatifu aweze kusema nawe kwa ajili ya siku ya kesho.
Hallelujah.
Hebu simama hapo ulipo na tumpigie makofi Bwana Yesu.
Yes.
Na mtumishi wa Mungu anapokuja, nitakwenda kuomba na kufungua mkutano huu rasmi, ili kwamba siku ya kesho tutaendelea moja kwa moja na tutaanza mapema. Tafadhali napenda niwaombe mafundi mitambo wetu, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri, lakini niwaombe tafadhali tuwai by saa 7:30 tuanze kurekebisha mambo ya sauti na mambo mengine. Na waimbaji pia tunaomba tuwaombe pia, sawa wapendwa, Tuwai vile vile ili kwamba turekebishe mambo ya sauti na mambo mengine ili akae sawa, ili mapema sana watu wa dawati wapate kuanza kwa muda mzuri. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Basi ukiwa umesimama, natamani nipate kuomba hapo ulipo, alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu na tufungue mkutano wetu rasmi. Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema na kutupatia fursa siku hii ya leo kuwepo mahali hapa. Baba, tunapoanza mkutano huu na kongamano hili, tutaongelea mambo mengi ya jinsia na unyanyasaji. Roho Mtakatifu, tunahitaji ukaguse mioyo ya watu na ukaseme na watu jinsi maisha yetu yalivyo na kwa njia gani Baba unaweza ukaturudisha kwako. Bwana Yesu, na wakabidhi watumishi wako watakaosimama na kuhubiri mahali hapa. Lakini pia Bwana Yesu, tunazisogeza mikononi mwako serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Baba na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali yetu ya mkoa na kamati zake zote, serikali ya wilaya na kamati zake, hata Baba na kituo chetu cha mkoa cha polisi pamoja na vituo vingine vidogo visaidizi. Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako Mfalme. Baba, tunapoanza mkutano huu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kugusa maisha yetu. Baba, walio wagonjwa ukawaponye mahali hapa, ukatende miujiza yako, kwa kuwa Baba tunategemea tutakuona wewe kwa jinsi ya ajabu mno. Ruhusu moto wako wa Roho wako Mtakatifu ukawake kwenye viwanja hivi vya Misuka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, na watumishi wako watakaosimama kuhubiri neno lako, ninaomba Roho wako Mtakatifu, mafuta yako ya upako Roho Mtakatifu yakaweze kutiririka juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunamkumbuka hata na askofu wetu kule aliko bara akiendelea na mkutano pia, Roho wako Mtakatifu akamtumie kama chombo mahali pale kunena siri zako na miujiza yako ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Tunaukabidhi usharika wetu wa Mahonda na makanisa rafiki na marafiki zetu wote, Mfalme, hata watu wa dawati tunaweka mikononi mwako. Hekima Na maarifa yako yakawe juu yako mfalme. Watakapoongelea mambo ya kijinsia na unyanyasaji, Roho Mtakatifu ukahusike kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu tuseme amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu Pius. Karibu mchungaji. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Mungu akubariki pia MC wetu. Amen.
Hebu kama unayo mpigie Yesu Kristo makofi mengi. Naomba nirudie kidogo. Kama unayo furaha mpigie Yesu Kristo makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Katibu wetu wa jimbo, kwa niaba ya askofu wetu wa jimbo zuri la Zanzibar pamoja na viongozi wa serikali, niseme tu itifaki imezingatiwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Siku ya kesho ni siku ambayo tutaenda kuona namna ambavyo ukimpata Yesu hautazalilishwa tena. Jamani, haleluya! Ukimpata Yesu hautazalilishwa tena. Hata kama wachawi wanakuzalilisha, lakini ukimpata Yesu hautazalilishwa tena.
Amen. Haya, ya.
Hata kama waganga wanakuzalilisha, ukimpata Yesu hawatakuzalilisha tena.
Ndio. Ha?
Jamani, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Basi naomba nikualike siku ya kesho. Kesho ni kindumbwendumbwe na jasho. Kesho tutaanza kindumbwendumbwe na jasho, na tunapenda kusema hata kama umekatiwa tamaa nyumbani kwako, hata kama familia imesema haiwezekani, kwa Yesu yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Jamani, haleluya!
Amen.
Karibu kesho.
Amen. Weka makofi mengine mengi mengi mengi. Naomba tumsindikize baba anapoteremka hapa jukwani. Msindikize kwa makofi mengi tafadhali. Haleluya. Kesho fundi mitambo isiwe hivi. Kesho fundi mitambo isiwe hivi. Yaani hii iwe ni mara mbili ya hivi. Haleluya. Tunapoelekea mwishoni kabisa, nimebakiza dakika kama 10 za kuhitimisha na kufunga kabisa kongamano hili, na kwa haraka na upesi sana, Shalom Gospel tafadhali aweko hapa kwa ajili ya wimbo moja, na akimaliza huo basi itakuwa tunafunga kabisa kabisa jukwaa letu siku ya leo na huduma hii mahali hapa. Sijamuona mpaka sasa hivi, nilimtarajia kuwepo hapa. Shalom Gospel, kazana mpate wewe mwelekeze tumtajie namba alafu njoo kwa haraka sana. Kwenye zile 10 zimebakia dakika 9 sasa. Ongeza makofi, makofi mengi mengi kwa Shalom. Wanaoweza kuungana naye karibuni, mko huru. Aha. Hapo hapo.
Rafiki zangu sasa ngojeni niwaambie jambo, niko hewani tena jamani, niwaambie jambo. Mbuzi nyama yake ni tamu mno, nyama ya mbuzi ukila lazima ucheke. Nyama ya mbuzi mboga ya dunia, nyama ya mbuzi huwapa vijana maono. Msichana nakwambia, ukizoea kuila nyama hiyo, nyama choma, lazima uolewe tu.
Ehe. Hey. Weka makofi na vigelegele. Ehe.
Mume wako ananuna nuna, nikwambie dawa, siku hizi wala hakubusu, nikwambie dawa.
Ehe. Ehe.
Pilau lenye nyama ya mbuzi, mdalasini na pilipili hoho weka, na pilipili, andaa meza na macho rembua kidogo, kunja na goti, mwambie karibu mezani.
Ehe. Zingatia hiyo itakusaidia. We.
Wacha wewe,
Ujumbe wenu wa mama chukueni, utawasaidia.
nakwambia akila nyama hiyo, hata kama amechoka Atakubusu tu.
We. Hey. Hey.
Pamoja na kuwa mbuzi twamfaulu kwa maakuli, lakini vijitabia vya mbuzi mwe vinakera. Mbuzi furaha yake yeye anataka uhuru, na usipomfunga kamba mbuzi utakonda kichwa. Mbuzi akishayaona mahindi au mihogo, hata utumie uchawi mahindi atayafyeka tu. Piga, garagaza, ua, mihogo atatafuna tu.
Ah.
Nuna, tukana, pia sabuni atabukia tu.
Weka makofi ya juu wewe na vigelegele kwa ajili yake.
Mbuzi hata TV mbuzi atatazama tu. Hata wewe unataka uhuru, kanisa lako halikufungi, hata ilizi unayo, hata uzinzi wewe kwako ni ruksa.
Hey.
Umeambiwa ukiwa dhaifu utumie misoksi, uko huru hata kunywa kidogo, matokeo yake unalewa mpaka waenda uchi mbele ya watoto uliowazaa aibu.
Hiyo mbaya.
Unalewa mpaka unavua nguo unaweka kichwani. Mtu wa dini wewe, elimu na cheo unavyo, lakini viji mambo vyako ni kama vile vya mbuzi. Jirekebisheni jamani. Tena asili yake mbuzi, hana nguo alizovaa mbuzi, aibu ya taifa. Ndivyo ulivyo, umemuiga mbuzi. Unanunua kitambaa robo mita, unashonesha kimini, nyuma unapa kwenye misa unakwenda na kimini chako, wakaa kiti cha mbele uangushe wazee.
Wewe na kuhusu hiyo. Chukua hatua ya mabadiliko sasa. Ah.
Padri kuja kuona ehe, balai anaamua kukatisha ibada.
Hey.
Kumbe tusimame aho, padri kulikoni? Kuna jini humu. Maskini gani kushonesha robo mita?
Wewe utakosaje kesho?
Mbona hereni amevaa goldi?
Mambo haya yatazidi kuendelea hapa hapa.
Si ati ana pepo, yeye ni pepo akili.
Kesho kuanzia saa 8 pataanza kucha hapa. Ehe. Zile dakika 10 ndio hizo sasa.
Mbuzi aanze kuchumbia mtama mji kwa mimbio na makelele, mbuzi kero kero, ndivyo ulivyo, umemuiga siku hizi unaita kibeberu, ukiona kasichana oya dada, apite mwenye baibui, sister anti, hata mke wa
Ah. Hey. Ehe. Ah. Hey, studio. Hey. Aha. Haya. Haya studio.